Wananchi wilayani Makete mkoani Njombe wameiomba serikali kutengeneza barabara ya Mbangala hadi Makete wanaoitumia wakulima kusafirisha mazao yao hadi sokoni ili kuwanusuru na hatari ya mazao yao kuozea njiani kutokana na magari kukwama njiani. Wamesema barabara hiyo inapitika kwa shida sana wakati wa mvua na magari yaliyosheheni viazi kukwama njiani kwa zaidi ya siku 3 hadi ardhi ikauke. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Makete.
Hii ndiyo hali halisi ya barabara inayoelekea Makete kupitia Matamba yenye urefu wa kilomita 79 na kona kali 57. Vijana hawa sio kwamba wanafanya mazoezi, la hasha, bali wanachimbua udongo watakaotumia kwenye barabara ili kulinasua gari lao lililokwama kwa zaidi ya saa 6 na halijulikani litatoka lini.
Hapa nachimba udongo kwa sababu ya ajili ya kutandikia hapa. Yaani mimi nimeweka kifusi hiki, lakini napita leo, kesho gari lingine alipita na kuwa tope. Hiyo yote na ajali nipite leo.
Kilio cha wananchi.
Ila si wakulima tunapata shida. Shida zetu kama kero kama hizi mnavyoziona. Yaani viazi vilikuwa vinauzwa 40,000 hapa kwa mkulima, sasa hizi vinauzwa 20,000. Tunateseka kwa mambo kama haya hapa.
Kitu gani ambacho
barabara ndo zinazofanya bei zishuke? Kwa hivyo barabara zenyewe ndo mbovu kama hizi. Kama sasa hizi kule, kama Kinyiga kwetu kule ndo sasa hizi kule kuna magari kama 6 yamekwama. Barabara mbovu.
Barabara ni mbovu hapa Konani, kwa kweli tunapata shida. Yaani tunapata shida mpaka basi yani. Jinsi gani ya kufanya sasa tunataka msaada wenu kutoka kwenu.
Mnatoka wapi kwanza sasa hivi? Mnaenda wapi?
Sasa hivi tumetoka uwanja kupokea viazi tunapeleka Mbeya.
Wilaya ya Makete mkoani Njombe ni maarufu kwa kilimo cha viazi ambavyo vingi vinasafirishwa mikoa ya Mbeya, Dar es Salaam na kwingineko. Irene Mwakalinga, TBC, Makete.